Na mtazamaji, ni saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba Ijumaa yako imekwendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za Dira ya Wiki Ijumaa leo. Tumekuandalia taarifa mbalimbali kutoka kote nchini, lakini hata kabla kuendelea, tupate baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tumekuandalia. Bila shaka tutakuwa tunakufahamisha kutoka maeneo mbalimbali kote nchini. Kumbuka tumekuandalia taarifa kuhusiana na kupanda kwa bei ama matarajio ya kupanda kwa bei za mafuta hapa nchini kutokana na vile vita ambavyo vinaendelea kule nchini Iran, ambapo Marekani na Israeli zinapigana vita hivyo. Lakini pia tutakuwa tunakuangazia taarifa kuhusiana na maandalizi ya jiji la Nairobi kwenye mafuriko ambayo idara ya utabiri wa hali ya anga imetangaza kwamba imewaonya Wakenya kuhusiana na mafuriko ambayo huenda akatokea kutokana na mvua hiyo ambayo itanyesha kuanzia leo hii kuendelea mbele. Kwa hivyo ni baadhi tu ya zile taarifa ambazo tumekuandalia papa hapa KTN, lakini pia taarifa mbalimbali mahakamani. Pia tutaangazia pia jumba la Harambee House ambapo linakabiliwa na kashfa ya ulaghai. Taarifa hiyo na nyingine nyingi bila shaka tutazipata papa hapa KTN ambapo tumekuandalia nyingi tu ya taarifa hizo. Mtazamaji, cha msingi ni kwamba uzidi kutegea KTN ili tuweze kufahamisha taarifa hizo. Naam, tuanze na kwamba mahakama imewahukumu washukiwa wanne wanaohusishwa na msururu wa wizi wa mabavu na mauaji aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai pamoja na wasaidizi wake mwaka 2015. Uamuzi uliotolewa na mahakama ya Milimani ni hatua muhimu katika kesi ambayo imechukua zaidi ya mwongo mmoja. Hata hivyo, kesi ya mauaji ya Muchai na watu wengine wane inahusisha washukiwa hao bado inaendelea mahakamani. Mwanahabari wetu Aguto Rosa na taarifa hiyo kwa kina.
Ni miaka 11 tangu mauaji aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai na watu wengine wanne. Familia za marehemu zimekuwa zikisubiri haki, na hii leo mahakama ya Milimani imewapata washukiwa wanne na hatia ya kosa la wizi wa mabavu unaohusishwa na matukio yaliyozingira mauaji hayo. Hakimu mkuu Lucas Onyina aliwapata Eric Mongera Isabwa maarufu kama Chairman, Rafael Kimani Geshi anayejulikana kama Kim Butcher, Mustafa Kimani Anyoni maarufu Musto na Steven Astiva Lipopo anayejulikana kama Chokore na hatia kwenye makosa matatu ya wizi wa mabavu. Upande wa mashtaka ulithibitishia mahakama kwamba washukiwa hao waliwaibia waathiriwa kadhaa magari yao, simu pamoja na mali nyingine kwa kutumia nguvu.
The first, second, third, and fourth accused persons are each guilty of each of counts numbers 1, 2, and 3 herein before first mentioned.
Katika uamuzi wake, hakimu amesema kuwa ushahidi uliotolewa na mashahidi wa upande wa mashtaka waliowatambua washukiwa uliaminika. Wakati huo huo, mahakama ilibaini kuwepo kwa hitilafu kadhaa katika ushahidi uliotolewa na washukiwa wakati wa kujitetea. Wachunguzi waliiambia mahakama kuwa simu hizo zilipelekwa kuwekwa moto kwa mshukiwa wa saba Simon Wambugu Gishamba akiwa pamoja na mshukiwa wa tano Jane Wanjiru Kamau. Hata hivyo, mahakama iliwaachilia washukiwa watatu katika mashtaka ya wizi wa mabavu: Jane Wanjiru Kamau, Margaret Njeri Wachiuri na Simon Wambugu Gishamba, baada ya mahakama kuamua kuwa upande wa mashtaka haukuweza kuwahusisha moja kwa moja na uhalifu huo.
Each of the fifth, sixth, and seventh accused persons is not guilty of each of the said counts numbers 1, 2, and 3.
Licha ya kuachiliwa kwa baadhi yao katika mashtaka ya wizi wa mabavu, mahakama iliwapata baadhi ya washukiwa na makosa mengine. Eric Mungera Isabwa pamoja na mpenzi wake Margaret Njeri Wachiuri walipatikana na hatia ya kumiliki bunduki kinyume na sheria.
Second accused person on the 13th day of February 2015 at Rironi within Kiambu County, jointly with others not before court, was unlawfully found in possession of 15 rounds of 9mm caliber ammunition without a firearm certificate.
Jane Wanjiru Kamau naye alipatikana na hatia ya kupatikana na mali iliyoibiwa.
The eighth count is against the fifth accused person and is a charge of being in possession of ammunition without firearms certificate, contrary to section 4 subsection 2A as read with section 4 subsection 3B of the Firearms Act.
Naye Simon Wambugu Gishamba aliondolewa mashtaka yote ikiwemo wizi wa mabavu na kupatikana na mali iliyoibiwa, kwani yeye alikuwa tuna duka la kuweka simu moto.
Seventh accused person, who has been acquitted of all the three counts he is facing, Is ordered to be set to liberty.
Ingawa uamuzi wa leo umebaini waliohusika katika wizi uliotokea usiku wa uvamizi huo, kesi tofauti ya mauaji ya George Muchai pamoja na wasaidizi wake bado inaendelea. Mahakama inatarajiwa kutoa hukumu mnamo tarehe 18 mwezi huu kwa washukiwa 6 waliopatikana na hatia ya makosa mbalimbali. Aguturuza, KTN.
Kwingineko, mashirika ya kijamii nchini yanaonya kwamba